Now seven times. In November 2024, I was attacked by goons covered by police in Limuru. Up to today, nobody has ever been arrested. On 28th December, I was attacked by a police officer in Shamata. Nobody has ever been arrested.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Kuna mambo ambayo anazidi kuya expose ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ambayo yanazidi kumweka taabani. Kwani ni mambo gani ambayo watazamaji wangu Rigathi Gachagua anazidi kuya expose? Unajua watazamaji wangu, kabla hata wananchi wajue mambo ambayo yanaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua anakuaga mstari wa mbele kuwaelimisha wananchi na kufichua akiexpose mipango ambayo inafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi kuna hili swala la hawa wanajeshi wa Jubaland ambao wako kule Mandera County, na Rigathi Gachagua yeye amekuwa akiexpose na hata alisema ya kwamba William Samoei Ruto alifanya mkutano na Al-Shabaab wakati alikuwa kule Northeastern Mandera County. Na sasa mambo kama haya wakati yanazidi kufanyika, tumekuwa tukiona vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana na changamoto. Yeye mwenyewe amekuwa akivamiwa na goons, magari yake yanaharibiwa, saa zingine anatupiwa tear gas. Unapata ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akipitia kipindi kigumu wakati anafanya mikutano zake hapa nchini Kenya, hata kama anaenda kanisani, kama ni kufanya mikutano zake za kisiasa, kama ni kwenda sehemu kama vile za mazishi, unapata ya kwamba Rigathi Gachagua ako na hofu, na mara kwa mara amekuwa akiomba serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani pamoja na inspekta jenerali wa polisi wahakikishe ya kwamba ako na usalama wa kutosha mahali popote ambapo anaenda kufanya shughuli zake hapa nchini Kenya, iwe ni shughuli za kisiasa, kwenda kanisani ama kuhudhuria mazishi, wahakikisha kwamba Rigathi Gachagua ako na usalama wa kutosha. Lakini vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa ni ishara kabisa hajakuwa akipewa usalama wa kutosha, kwa sababu kama kweli angekuwa anapewa usalama wa kutosha, hatungekuwa tukiona Rigathi Gachagua anavamiwa. Kibaya zaidi, hatungekuwa tukiona maofisa wa polisi ndio wanahusika kumtupia Rigathi Gachagua tear gas. Rigathi Gachagua kabla hajaifanyiwa ile impeachment alikuwa ameanza kuexpose vile ambavyo kulikuwa na mipango yeye aweze kutiliwa sumu ndani ya chakula chake. Na pia baada ya hapo Rigathi Gachagua akasema ya kwamba William Samoei Ruto ako na mpango na yeye ili amnyamazishe kisiasa asiendelee kuwa mpinzani wake pale mwaka wa 2027. Lakini licha na hayo malalamishi yote na vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa, hakuna hatua yote ambayo imewahi kuchukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza, iwe ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ama huyu Inspector Generali wa polisi Douglas Kanja, kuwachukulia hatua wale goons ambao wamekuwa wakimvamia Rigathi Gachagua. Wengi wao nyuso zao zimekuwa zikionekana hadharani, lakini serikali imekuwa haifuatilii ama haina haja kabisa na kujua ni nani ambaye alimvamia Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo Rigathi Gachagua amekuwa akiishi na wasiwasi, na kuna kipindi hata aliandika barua kwa Inspector Jenerali wa polisi pamoja na Waziri Kipchumba Murkomen, endapo jambo lolote litamtokea basi wao ndio watakuwa responsible, wao ndio watawajibika, kwa sababu hawataki kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wamekuwa wakimvamia, hawataki kumpatia usalama wa kutosha. Lakini unajua zile changamoto ambazo Rigathi Gachagua anazipitia zinachangiwa na tofauti za kisiasa ambazo zilizopo kati yake na William Samoei Ruto. Kumbuka hawa walikuwa ni marafiki, walikuwa wanaelewana vizuri, lakini baada ya mwaka mmoja na nusu ndani ya ile serikali ya Kenya Kwanza, tofauti zikaanza kushuhudiwa ambazo zilichangia impeachment ya Rigathi Gachagua. Na sasa kama kuna kiongozi ambaye ako na kipindi kigumu pale mwaka wa 2027 ni huyu William Samoei Ruto. Sijui atatumia mbinu gani ili aweze kumdhibiti Rigathi Gachagua. Yule Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba ataisha kisiasa ama hatokuja kuwa maarufu tena kwenye ulingo wa kisiasa, ndio huyo huyo Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi amekuja kupendwa na wananchi, yani ako na wafuasi wengi kumliko hata William Samoei Ruto. Hasa siasa za pale Mlima Kenya sasa hivi zimemshinda William Samoei Ruto kabisa. Hajui atatumia mbinu gani ili awarudishe wale watu wa Mlima Kenya kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza ama kwa upande wa UDA. Wote wamehamia kwa upande wa Rigathi Gachagua.
Watazamaji, kuna huu ujumbe ambao ningependa kuwaekea kutoka kwa Rigathi Gachagua akiendelea kuexpose mambo ya wanajeshi wa Jubaland ambao wako kule Northeastern ama kule Mandera County. Hapo jana kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea watazamaji wangu katika video ambayo nimetengenezea hapo awali, Waziri Kipchumba Murkomen alikana na kusema ya kwamba yeye hajui kama kule Northeastern kuna wale wanajeshi wa Jubaland, na kwa hivyo wataendelea kufanya uchunguzi ili wabaini kama ni wanajeshi ama ni kundi lingine la waasi tofauti. Kabla sijakuwekea hii video ya Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Na nĩegũtũhe favor. Tuko na shida pande ya Mandera kubwa sana, na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi, wakanipigia kelele, hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema, kila mtu anasema namna hiyo. Majeshi kutoka Jubaland wamevamia Kenya, wako pale Mandera, na hao viongozi ya Mandera hawakuwa wanaongea mpaka nikaongea. Saa hii waziri wa usalama anasema ati lazima wafanye uchunguzi. Sasa uchunguzi gani? Na hiyo watu wamekuwa hapo mwezi 2, hata waziri wa usalama hana habari hii watu iko Kenya. So tunauliza senator wa Mandera, wewe hapana ongea ukiwa Nairobi. Nimekusikia ukiongea jana na ni vizuri. Enda uongee ukiwa kwa ground ukisaidia watu yako. Ndio hao magaidi watolewe pale. Na wewe waziri wa usalama unashindana na governor. Governor ako kwa ground. Governor anasema iko magaidi Kenya. Wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie watu ya Mandera, sisi tutawatetea. Mimi nikiwa kiongozi wa Kenya nitamtetea nyinyi kwa sababu iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya, warudi kwao, ndio sisi tuweze kutembea na shida zetu. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Munyoro? Eh? Mũgoka rĩ?
Na mtazamaji, kwa kweli Rigathi Gachagua sasa hivi ndio kama upinzani hapa nchini Kenya. Kama kuna kiongozi ambaye anampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni huyu Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua akijua jambo fulani ambalo linafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hawezi kunyamazia, anasimama na anawaambia wananchi yale mambo ambayo yanapendekezwa ama ajenda ambazo zinapendekezwa kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni vile tu Rigathi Gachagua hajapata habari kamili kuhusiana na hii kashfa ambayo inaendelea sasa hivi ndani ya SHA. Pindi tu atakapopata habari kuhusiana na ile corruption iko ndani ya SHA, utamwona ameanza kuexpose. Lakini kwa sasa hivi Rigathi Gachagua amekuwa akizungumzia kuhusiana na maisha yake, vile ambavyo serikali inataka kumkamata, inataka kumnyamazisha kisiasa. Hata hivyo, majuzi wakati alikuwa kule Marekani aliwahi kuzungumza na kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imetuma maofisa wa NIS, National Intelligence Service, waendelee kumchunguza ni nini ambacho atakuwa anafanya kule Marekani katika zile ziara zake za kisiasa ambazo alikuwa anazifanya huko. Bado serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikimwandama Rigathi Gachagua ikitaka kumchunguza ni nini ambacho anafanya kila mahali ambapo anaenda. Hata nchi za nje unapata kwamba bado Rigathi Gachagua analalamika, anaandamwa na serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa mahali imefikia, yeye Rigathi Gachagua anatumainia kwamba mambo yatakuwa sawa, na mwaka wa 2027 wananchi ndio watakuwa waamuzi. Kwa sasa hivi Rigathi Gachagua anasema yake, anasema ajenda zake, naye William Samoei Ruto anasema ajenda zake, lakini 2027 wananchi wenyewe ndio wataamua kama watarudisha hii serikali ya Kenya Kwanza ama watachagua serikali ingine ambayo pengine itaongozwa na kina Rigathi Gachagua na viongozi wengine ambao wametengeneza opposition kwa sasa hivi. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo bado Rigathi Gachagua anaendelea kuexpose serikali ya William Samoei Ruto licha na vitisho ambavyo amekuwa akipokea kwamba atakamatwa, atanyamazishwa kisiasa, bado ako na ujasiri wa kuendelea kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.